Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea bwana ni kwamba ni ujio wa ile album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, na ikumbukwe tu kwamba album Harmonize bwana ameshaandaa album mbili ziko tayari. Ambapo moja iko tayari completely na nyingine iko katika swala zima la finalization na inafanyiwa mastering na mtu mzima Mr. Simon kule Marekani. Lakini kwa album ambayo tulikuwa tunaitegemea kutoka iko tayari kabisa, nazungumzia High School the Album ambayo ni album ya Harmonize ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu 2021. Na Harmonize mwenyewe bwana ameamua azungumzie moja kati ya vitu ambavyo vitakuwepo katika albamu hiyo ikiwemo kolabo. Kuna kolabo chache, kwa mujibu wake mwenyewe amedai kwamba kuna na kolabo chache, ngoma nyingi sana ni za kwake na kuna ngoma nyingi yani za kutosha, ni package nzima yani imeshiba. Lakini kumbukwe tu kwamba Harmonize mpaka sasa hivi tokea mwaka huu uanze ameshatoa ngoma 11. Lakini bado anasema kwamba ana ngoma nyingine kibao, anatoa album na album sio moja tu, nyingine tayari pia imeshaandaliwa. Lakini katika album ambayo inakuja ni kwamba kuna kolabo na baadhi ya wasanii. Sasa ukizungumzia swala hilo ni kwamba ikumbukwe tu kwamba bwana Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshafanya vitu vingi sana, na hivi karibuni amefanya interview ambayo nimeichimba, nimeitoa mbali sana, lakini mwenyewe Harmonize amefunguka kwamba ndani ana ngoma zaidi ya 100. Ukiachana na hizo album mbili, lakini pia ana ngoma zaidi ya 100. Amedai kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanarekodi sana. Sasa kama hujafahamu, ndio maana watu walikuwa wanamkandia sana Harmonize kwamba analala studio na nini na vitu vingine kama hivyo. Basi sio tu analala studio anapiga usingizi, hapana, jamaa alikuwa akikesha akifanya kazi, na ndio maana kuna wakati tulikuwa tunamuona Harmonize japokuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga melody kali, yani melody zake ni kali sana, na pia vile vile ana uwezo mkubwa sana wa kutunga, na ndio maana hiki kitu nazungumziaga kila siku. Kwa mfano hata Professor J, afande Professor J 20% na pia vile vile Zedanton, wote walishawahi kumsifia Harmonize kwa sifa hizo hizo ambazo mimi nimeshawahi kuzisema. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize japokuwa na uwezo wake huo wote wa kufanya vitu kama hivyo, ifahamike tu kwamba jamaa ana ngoma nyingi sana, mwenyewe amesema ndani zaidi ya 100. Na pia vile vile ndio maana kuna kipindi unakuta Harmonize akiwa anaongea sauti unakuta kama imekauka. Kama unakumbuka kipindi anataka kwenda kufanya ile live concert kupitia application ya Seek, alikuwa akihojiwa amekaa katika kama boti fulani hivi baharini, alikuwa anaongea sauti ambayo kiukweli ilikuwa mpaka unaweza ukasema kwamba sauti ina scratch kupitiliza, yani alikuwa anaongea sauti imekauka. Hiyo ni kutokana na kwamba ana rekodi sana, yani anaimba sana, na pia vile vile anafanya sana mazoezi ya sauti na vitu vingine kama hivyo, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo wa kuperform live, yani yeye ana perform live pale pale na bendi. Hiyo ni kitu ambacho wasanii wachache sana hapa Bongo wana uwezo wa kufanya, wale kweli ambao ni makonkodi katika swala zima la muziki. Wengi sana huwaga wanafanya back voice, yani ngoma inapigwa nyuma, yeye anafuatilizia tu juu juu, lakini Harmonize huwaga vinapigwa vyombo tu, yeye anaimba. Na ndio maana hata ukitazama ile live concert ambayo ipo katika Seek application ile ya Seek, ni kwamba ilikuwa inapigwa live, vyombo vinapigwa hapo hapo, Harmonize anaimba. So hicho ni kitu ambacho ni uwezo wa kipekee aliokuwa nao. Sasa tukirudi katika point ya Harmonize kufanya ngoma au kufanya collab na malegend, bwana Harmonize ndo msanii pekee hapa Tanzania ambaye amefanya collab na Bob Marley. Unaweza ukajiuliza kwamba inakuwaje Harmonize anafanya collab na Bob Marley wakati Bob Marley ameshafariki? Harmonize ameonana naye wapi? Hapana. Bob Marley ana watoto wake, ana management ipo, na inasemekana kwamba kuna uwezekano hata kama mtu alifariki, mtu ambaye ana tendency kama ya kwake amesha rekodi sana, kuna ngoma nyingine kibao za Bob Marley ziko ndani au vipande vipande vya Bob Marley ambavyo alikuwa akirekodi viko ndani vimetunzwa. Basi moja kwa moja ukifuata utaratibu unaweza ukatumia vile vipande. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa umefanya kazi na Bob Marley japokuwa amefariki. Kama ufahamu hilo, basi ujue tu kwamba kuna ngoma ambazo za watu kama wakina Tupac, wakina Biggie, zimetoka baada ya wao kufariki kwa sababu zilikuwa tayari zishaandaliwa. The same thing applies kwa msanii mwingine latest kabisa ambaye amefariki hivi karibuni, afahamika kwa jina la Pop Smoke.
Ni kwamba amefariki, lakini kuna album ilitoka ikiwa na ngoma takriban zaidi hata ya 30. Kwa ni mtu ambaye alisha rekoda, ngoma zipo ndani, kwa hiyo ameshirikishwa, wasanii kibao wanashirikishwa tu katika ngoma zake. Kwa hiyo Harmonize naye pia amepata nafasi ya kipekee, nafasi adhimu kabisa ya kuwa featured katika ngoma moja na mtu mzima Bob Marley. Yeye mwenyewe amefunguka hilo wakati anafanya interview na moja kati ya vyombo vya redio hapa Tanzania, ambapo watu wengi sana walikuwa wanashangazwa, wakaona kama vile jamaa anadanganya, lakini hapana, hiyo issue ipo na ni real, na of course alichokisema Harmonize kweli kimetokea, na hivi karibuni tu tukae mkao wa kula muda wowote, inawezekana ikawa katika albamu yake hii hapa ya The High School album, au ikaja katika album inayofuata au ikatoka tu kama single independently.
Music wenzetu na huko sasa hivi ni tofauti kidogo. Hapa juzi umesikia Vybz Kartel ametoa ngoma, ametoa album, lakini he's in jail. Unaelewa, eh? So watu wanarekodi sana, yani wanarekodi mno, lakini pia music ni nini? Sio mwisho wewe eti wewe ukifariki ndo basi muziki wako usiwepo, utakuwepo. Kuna nyimbo ambazo kwa mfano mimi nilivyo nikupe mfano leo. Mimi na nyimbo zaidi ya 100 ndani sijatoa. So ina maana kama leo ikiwa ndo siku yangu imefika ya kuondoka ni
Yeah, so hapo Harmonize alikuwa anazidi kuelezea kuhusiana na hiyo issue ya kutoa kazi na mtu mzima Bob Marley.
ambayo itashiriki wasanii tofauti tofauti wa Yes.
Leo actually umeandika kwamba ilikuwa ni dream, ilikuwa ni ndoto ya Harmonize ya muda mrefu sana kuja kufanya kitu na Bob Marley.
Yeah.
So nikashtuka kidogo kwa sababu kila mtu anajua kama Bob Marley hatunaye tena.
Bob Marley yeah, man.
Sio umenisoma eh? Najua lakini wapo kina Damian, unajua watoto wake na vitu kama hivyo.
Yeah, so hapo ni wakati Harmonize mwenyewe akiwa anafafanua hiyo issue kama alivyosema, hajataka kuizungumzia sana. Ni kwamba atakuwa kama vile anaanza kuispoil album yake, anaanza kama vile kuvujisha siri ambazo zipo humo ndani, lakini ukweli ndo huo, ni kwamba Harmonize bwana anakuja na kolabo na legend mmojawapo duniani. Tunamzungumzia Bob Marley. Bob Marley bwana ni msanii ambaye ameshafanya kazi ameshafanya kazi nyingi sana, na kazi nyingi sana ambazo amezifanya Bob Marley zimeenda mbali, na ni kitu ambacho watu wengi sana wanamfahamu Bob Marley.
Leo.
Bob Marley ngoma zake alikuwa anachukuliwa kama mwanaharakati, mmoja kati ya watu ambao ni ma legend kweli kweli. Ameshafanya vitu vingi kama nilivyosema, amepewa tunzo kibao na amekuwa na heshima kubwa sana duniani. So Harmonize akitoa hii ngoma nadhani itamweka katika level nyingine kabisa ulimwenguni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile hatujajua kwamba connection ya Harmonize kufanya ngoma na Bob Marley, yani kufanya connection, yani kupata ile jinsi ya kuzungumza na familia ya Bob Marley na vitu vingine kama hivyo, wamemuaccept vipi, yani mpaka akapata hiyo connection nzima ya kutumia baadhi ya sauti au vitu ambavyo vilisharekodiwa na Harmonize katika ngoma zake, yani kushirikishwa katika ngoma ya Bob Marley. Sasa hatujajua hiyo issue imekuwaje, lakini tutalifuatilia ili swala kiundani, maana yake hii issue nimekaa nayo kwa muda mrefu sana, nimeamua nikudondoshee tu leo, lakini tutalifuatilia ili swala kiundani, hususan kabla nyimbo haijatoka, tutakuletea update kuhusiana na mafanikio hayo, yani amefanikisha vipi huu mchongo mzima, na ngoma ikitoka pia tutafanya uchambuzi na tutaangalia reaction ya dunia kuhusiana na ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy na Bob Marley. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi utakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.